Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni Simba Sports Club. Hivi ninavyozungumza na wewe usiku huu wamefanya mazoezi kimya kimya, mazoezi ya mwisho kuelekea na mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club wanashuka uwanjani huku wakiwa wamepata taarifa kutoka kwa mtani wao wa karibu Young Africans kwa matokeo ya goli 1-0 waliopata huko nchini Ethiopia dhidi ya CBE ya nchini Ethiopia. Simba Sports Club wanashuka wakiwa wanatupa karata yao ya kwanza hapo Libya dhidi ya timu hii ambayo kwa namna moja ama nyingine Simba anahitaji ushindi ili kujihakikishia kwamba wanasonga mbele katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama anapewa nafasi kubwa kabisa ya kushinda na mchezo huu licha ya uchanga wa wachezaji wake katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, kombe la shirikisho. Simba Sports Club katika mchezo huu tunaozungumza hivi sasa wamefanya mazoezi mepesi mepesi. Tumewaona wachezaji ambao wamefanya mazoezi usiku huu kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuonekana uwanjani kwa muda mrefu kabisa kutokana na kile kinachosemwa kwamba aliongezeka uzito, lakini tumemwona Uwesu Ale Awesu katika mazoezi mepesi mepesi yaliyokuwa yakifanyika hapo Libya, lakini pia tumemwona mchezaji Yusufu Kagoma miongoni mwa wachezaji wanaozungumzwa sana katika sajili za msimu huu, yupo na kikosi cha Simba wakifanya mazoezi mepesi mepesi usiku huu kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya hapo Libya. Mwamba kabisa Kibu Dennis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mazoezi tayari kujiandaa na mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba jumla ya wachezaji 22 wa kikosi cha Simba wamesafiri kuelekea katika Libya kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia tunafahamu kwamba Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wamo ndani ya kikosi kwenda kwenye mchezo huo, huenda akapangwa ama asipangwe, hilo linabaki kwa kocha Fadlu Davids, raia huyu wa Afrika Kusini. Hii ni Fumo 255, subscribe YouTube channel yetu.